Biblia inasema katika Israeli kulikuwa sheria ambayo hii sheria ilikuwa inasema mwanamke yeyote yule akiwa kwenye muda wake ni lazima atengwe aende mbali. Na hii sheria ilikuwa ni sheria ambayo ilianza tokea kipindi cha Musa, kwa sababu aliyeleta hii sheria ni Musa kwa wana wa Israeli. Haleluya.
Amen.
Aliyeleta sheria ni Musa, na hii sheria haikutoka kwa Musa, ilitoka kwa nani? Kwa Mungu. Ndo akamwambia hivi, hawa watu akili zao kidogo ina matatizo, lazima tuwawekee sheria ili mambo yawe sawa, ili waweze kutii, kwa maana walijua kwamba walikuwa na historia ya Mungu, lakini walikuwa bado hawajamuishi Mungu ambaye walikuwa na historia nayo. Walikuwa wanajua kwamba Mungu alitenda na babu yao, Mungu alitenda na baba yao, lakini walikuwa hawajawahi kumuishi Mungu, kwa maana Israeli ilijikuza sana wakati walikuwa Misri. Haleluya.
Amen.
Misri ndo alikokuwa sana, huko ambako walikuwa na baba yao Yakobo, walikuwa ni wao tu na familia yao. Kumbe wakati kabla hawajaenda Misri walikuwa bado hawajawa taifa, bali walikuwa kama familia.
Amen.
Sijui unanielewa hapa?
Nakuelewa.
Israeli haikuwa Israeli, sio jina la nchi. Israeli ni jina la mtu ambaye alikuwa anaitwa mwanzoni, aliitwa nani?
Yeah.
Yakobo. Mungu akambadilisha jina kutoka kwenye Yakobo kuwa nani? Israeli. Kwa hiyo Mungu akajitafutia, akataka kujipatia taifa ambalo litakuwa la kwake, na huyu Yakobo akazaa watoto 10 na ngapi?
Na wawili.
12. Haleluya. Na katika watoto 12 kila mtoto ikawa ni chanzo cha kabila moja katika uzao wa nani?
Amen. Mm.
Wa Yakobo ambao unaitwa Israeli. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa ndio maana hata katika dunia hii hakuna nchi, ni hivyo tu watu wanaitaga hivyo, lakini nchi ambayo inaitwa Israeli.
Amen.
Ni hivyo tu kwa sababu ni Waisraeli wanakaa ndio inaitwa nini? Israeli. Lakini katika majina yote ya nchi, kwa sababu hata jina ambayo inaitwa Israeli sio Israeli, ni nchi ambayo ilikuwa ya watu, ndio Mungu akafanyaje? Akawachukulia, akawaambia kwa nguvu. Unanielewa?
Amen.
Sasa wakati walipokuwa Misri, wakakua, wakaongezeka, mpaka Biblia inasema Farao akasema hawa watu watatutawala, kwa maana sisi tulifikiria kwamba ni familia, kumbe sio familia, ni taifa. Na kwa sababu hiyo Farao akapata mafunuo kusema kwamba Mungu aliwapa ahadi, popote watakapokanyaga ni lazima watawale, na kama tusipokuwa makini hawa watu watatutawala. Cha sisi kufanya tuwageuze kuwa watumwa.
Amen.
Na hata kitendo cha kuwageuza kuwa watumwa ni utimilifu wa unabii ambao Mungu alisema na Ibrahimu.
Ndio.
Kuna sababu mbili kuu iliyopelekea Israeli wao watumwa, ambao sitaizungumzia leo, ambaye anaandika, naona mtu mmoja shawahi anaandika, sitaizungumzia leo. Sababu mbili iliyopelekea wao watumwa. Wacha niongee fasta fasta ili usije ukaniroga bure. Hata ukiniroga hutaniweza. Haleluya. Sababu ya kwanza ni kwa sababu wakati Sara alikuwa bado hajajifungua, alikuwa hajapata ujauzito, akamshawishi mume wake akamwambia nenda ukazae na Hajiri ambaye alikuwa ni mtumwa wao, ambaye alikuwa ni mfanyakazi wao, akasema nenda ukazae naye. Na Biblia inasema anayelala na kahaba moja kwa moja naye anakuwa nani? Kahaba. Kitendo cha Ibrahimu kulala na Hajiri ambaye alikuwa ni mtumwa ikamfanya Ibrahimu awe nani? Awe mtumwa.